Tarajio letu ilikuwa ni ushindi na ndicho tulichokitumainia kwa siku ya leo. Lakini unapopanga yako, Mwenyezi Mungu naye ana sehemu yake na yeye ndiye kila kitu. Kwa hiyo akiamua kwamba iwe hivi, hata kama una uwezo kiasi gani, basi haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo hayakuwa mapenzi ya Mungu kwa mchezo wa hii leo. Tumepata pointi moja, tumeongeza katika pointi tulizokuwa nazo, si haba. Tunamshukuru Mungu kwa hicho tulichokipata. Tuna mechi mbili hapa hapa Mabatini. Tuna mechi ya tarehe 14 tunacheza na Namungo. Ni mechi ambayo sasa tunaitazama na tunaanza maandalizi kwayo. Na baada ya hiyo mechi tarehe 18 ambayo nadhani ndiyo kuhitimisha ligi msimu huu, tutakuwa na mechi nyingine hapa hapa dhidi ya Azam FC. Mimi niwatoe hofu, niwatoe mashaka wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba tuko vizuri na tutafanya vyema. Mechi hizo zilizosalia mbili zina pointi 6 kwetu. Kwa hiyo pointi 6 hizo ni za kutufikisha pahala ambapo wengine hawataweza kufika. Kwa hiyo tuko salama, wajue hivyo kwamba tutakuwa salama. Ya Azam ni timu ambayo tunaifahamu na wanatufahamu. Ni nadra sana katika mechi ambazo tumekutana na Azam akiwa katika ubora wake akapata matokeo chanya kwetu, iwe Chamazi iwe hapa. Na kwa wale ambao hawajui pengine mchezo uliotangulia mzunguko wa kwanza tukiwa pale Chamazi tulitoka sare ya goli 2-2. Wakati huo Azam akiomba mpira uishe kwa maana ya kuzidiwa sana. Kwa hiyo hiki ninachokizungumza nakizungumza nikiwa naamini kwamba ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya katika hii michezo miwili. Nina hakika kwamba mwalimu, kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa na wasaidizi wake wameyaona mapungufu, ni wapi ambapo vijana wameteleza na ni wapi ambapo pengine panahitaji kutengenezwa ili katika michezo hii iliyosalia tuweze kufanya vyema. Tumepata nafasi nyingi sana hasa kipindi cha kwanza, lakini wakashindwa kuzitumia. Na baada ya kuanza kipindi cha pili waliingia kwa kurudi nyuma sana, kitu ambacho nadhani ndicho kilichotuadhibu kwa siku ya leo. Nadhani walimu kama wataalamu wa soka na namna ya kurekebisha mambo, nina hakika katika michezo hiyo miwili iliyosalia mapungufu haya ambayo yamesababisha tukaondosha pointi mbili. So tumeondosha pointi mbili ambazo ilikuwa tuongeze katika pointi hizi tulizonazo kusonga juu kidogo. Hayatajitokeza mapungufu hayo katika michezo hiyo iliyosalia. Ndio sababu nasema wapenzi, wadau na mashabiki wetu wasiwe na mashaka, wasiwe na hofu. Timu yao hii iko vizuri, itafanya vizuri na tutakuwa salama. Na nadhani unaona pointi moja hiyo haikuwafurahisha. Walitamani watoke hapa wakiwa wanashangilia ushindi wa pointi 3. Kwa hiyo wataendelea kuwepo na inawezekana mchezo ujao wakawa wengi zaidi ya hawa. Kwa hiyo ni mashabiki wa Ruvu Shooting wameamua kuishangilia timu yao, wameamua kuisapoti. Mechi hizi mbili zote tutakazocheza hapa, umati wa watu utakuwa hivi. Na ninadhani wachezaji wataenda wanajiuliza kwamba hiki walichokifanya, matokeo haya yaliyopatikana katika mchezo wa hii leo, mashabiki wetu hawa waliofurika kwa wingi wameyapokeaje? Nina hakika wameyapokea kwa huzuni, kwa simanzi, kwa sababu walitarajia pointi 3 lakini wamepata pointi 1, kitu ambacho hawakukitarajia. Kwa hiyo hili litaongeza hamasa, litaongeza nguvu, litaongeza mshikamano kuhakikisha kwamba mechi ijayo kwa mashabiki rundo na uwezo wa wachezaji mzuri, mshikamano uliopo, benchi la ufundi na uongozi, basi tunakwenda kufanya vyema na kupata kile tunachokihitaji kwa wakati.